Mimi nitaongea naye. Ya, kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Imani wewe ni mtu mzima bwana, unaelewa.
Kumbe ni mshenzi. Sijafuatia hayo mimi hapa. Simuelewa. Tena ukome. Unaheshimu ujiheshimu, mshenzi mkubwa wewe. Wewe kijini eh? Kijini ngono. Si ndivyo?
Usifanye hivyo bwana. Hebu niangalie bwana.
Hapo sio vitu vyangu. Wewe mweusi mimi mweusi. Inakuwaje? Hapo ndani sio vitu vyangu. Tena achana na mimi. Mshenzi mkubwa wewe.
Nikwambie kitu, wewe unajiita Shakila Malapidavi. Ngoma sio kuhusu, usipeleke bwana. Maana mwisho wake ni mbaya sana, utazalilika. Hivi wewe mara yako ndio unapelekea mpaka unaingilia mambo sio kuhusu. Wewe unaweza kunicontrol mimi hadi unaambia eti kwamba unamthibitisha kwamba mimi wewe unamweza nitaweza kuongea naye. Yaani malaya wako ndio unakufanya mpaka unaingilia mambo sio kuhusu. Mwisho wake ni udhalili, umeelewa? Sasa nikwambie hivi, mimi sihitaji uingilie mambo ya familia yangu. Maana hayakuhusu, itakukosti. Hivi una aibu wewe? Mimi ulinihitaji nilipofika hapa. Nimekuzingua sasa hivi unaniheshimu fresh. Hadi wewe ndugu yangu ndio unamtaka vile vile. Wewe hata aibu. Mbona ujishikilie mwanamke wewe? Jiangalie wewe. Wewe bora nini wewe?
Najiuliza maswali, hivi kwa nini tunapotea? Hatupo kama zamani, sijui wapi tunapoelekea. Maana malumbano kila kukicha, uongo unafiki visa, uchawi kila kukicha, yani visa mikasa.
Wewe jamaa, kwa unanipita kama unioni au sio? Yaani umesahau kabisa kama nakudai hela yangu, hutaki kunilipa wewe unafanya yako. Eh? Namna gani bwana?
La, mapenzi ya ungo yameathiri, hakuna gado
Achana na mimi wewe bwege.
Jana kweli ushakuwa.
wengine bongo hatuna diri, kula yetu amejua Mola, wachawi wanafiki makafiri
Yaani unajamba vitano unashtua madui vipi? Wewe nipe langu.
Wewe kelele hizo.
wanatupoa, hakunogi kwetu sio siri, shida
Huwezi kunifanya lolote. Huna lolote la kunifanya.
Lipa yako ndo utanitua kama mimi Mkojani Jeyala, dume la nyani aka ndege la jeshi, natua popote ninapotaka kutua. Eh? Na kama unabisha subiria na kukuta bado umeinama umefua wewe, natua kwenye kiuno chako cha mbele kwa nyuma. Umeelewa? Eh? Nipe hela yangu.
Jana sio leo, leo sio kesho. Mbuzi mmoja wewe.
Wewe jamaa, umefanya kitu gani? Eh? Leo nashindwa kufanya mambo yangu kweli jamani. Eh?
Karibu mpenzi, hapa ndo nyumbani, naishi na dadangu tu na ndugu zangu wengine.
Hata ulipojileta baba, naomba hela yangu. Naomba changu.
Niachie kwanza. Niachie basi.
Unashangaa nini? Mimi nakushikilia shikilia shati.
Niachie kwanza nikae.
Kamisha mikono mfukoni, nipe hela.
Niachie kwanza sasa nitatoaje hela mfukoni?
Shangani.
Ah, uniachie kwanza nitatoaje hela mfukoni?
Naomba hela yangu. Shikilia shati.
Kwani una matatizo gani?
Niachie kwanza.
Kwani una shida gani lakini? Wewe mbona ueleweki? Shida ni nini lakini? Yaani wewe kila mwanaume anayekuja hapa wako, kila mwanaume anayekuja hapa wako. Wewe kwani una matatizo gani? Una shida gani? Huyo bwana wako.
Aika, naomba utulie. Mimi huyo alishaikuwa. Bwana, nipe hela yangu. Wewe toka tumetoka huko unanizungusha tu. Nipe changu bwana, mimi na kitu kingine sasa nataka nikakinyenyee, umenielewa? Usinipotezee muda kabisa.
Subiri basi nakupa. Mbona una haraka? Unataka kuwahi wapi?
Nipe changu babu.
Nakupa basi tulia.
Nitulie nini? Toka tumetoka huko unanizungusha tu, unanisubirisha muda wote. Unajua kama mimi na majukumu mengine ya kufanya sasa hizi au?
Ngoja, ngoja mara moja. Ngoja mara moja, ngoja.
Kakaje hiyo?
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nipe changu.
Basi uniachie kwanza ndo nitakupa hela yako. Niachie kwanza.
Sogea.
Yote na yote, mimi sitaki kujua. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, mlipishana wapi mpaka ikawa hivyo, sihitaji kujua. Mimi nachojua huyu ni mwanaume wangu na nimemleta hapa kwa sababu ya issue zangu mwenyewe binafsi. Sasa inakuwaje wewe unapata mamlaka ya kwenda kumkaba kiasi hicho? Achie.
Sasa mapenzi yenu mimi yanahusu nini? Kama mapenzi yenu unaona sasa mpaka kanikimbia. Nyinyi
Unaona nini? Unaona nini? Utanifanya nini? Ndio kashakuponyoka, utanifanya nini?
Kimbia tena bwana wenyewe tapeli, nafikiri atakupa nini wewe?
Mimi nipo kimaslahi zaidi. Sijawahi kupenda na sitokupenda.
Kwa bwana yule tapeli Kwa maslahi
tu ninavyovihitaji. Ila sasa wewe ushanivurugia. Yaani ushaniharibia, yani wewe sijui upoje. Naliangalia lilivyo. Karibi kidude nyo.
Toka hapa tujua mwenyewe.
Shangazi, vipi kuhusu swala langu la ndoa?
Ndoa?
Ndio.
Ewe, ndoa?
Ndio, ndoa yangu.
Au ndio kasi ya kusikia vizuri, labda masikio yangu yananita. Ndoa. Ah, ndoa hiyo na nani?
Na Shivo.
Hivyo mtoto unajitambua kweli wewe? Kichwa chako iki unatumia kichwa vizuri? Hivi ulisikia wapi? Eh? Mimi mwenyewe shangazi yako nina ndoa mimi. Shaina ana ndoa? Aika ana ndoa? Hiyo akili umetoa wapi wewe ya masuala ya ndoa wewe? Wewe nakwambia hivi, sitaki kusikia ujinga kama huo. Hapa hakuna swala la ndoa. Mimi nitapata wapi pesa ukiolewa? Nitapata wapi pesa ya kula ukiolewa?
Lakini shangazi, mimi nimepata mchumba, nikajua nikikufikishia hii taarifa utaipokea kwa furaha na bashasha. Lakini sasa hivi wewe nakwambia unanigombeza tu, yaani unanigombeza, kazi yako unaangalia masiala ya pesa. Mimi sitaki shangazi, mimi nataka niolewe. Mimi nataka ndoa shangazi, naleta kile tolwa.
Datunu, hivi nimesikia vizuri au masikio yangu yamenidanganya?
Hivi huyu mpumbavu eti ananiambia swala eti anataka kuolewa. Hivi huyu mwenzenu ana akili timamu?
Wapi? Shamba gani atakuoa?
Na wewe nyamaza, nione kwanza nipo tukasi kuondoka kujiuza uza huko mnamfaidisha nini wewe shangazi?
Wewe mpumbavu, usimwambie mwenzio pumbavu wewe.
Samehe.
Wewe tena kaa utafakari. Swala la ndoa nyumbani kwangu never. Never.
Hapana shangazi.
Namaanisha nikiongea. Mpumbavu mkubwa wewe.
Yaani
Ndoa ndoa.
Shangazi, mimi nakwambia mimi nitaolewa hata kwa nguvu nitaolewa. Yaani naolewa.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini, sijamalizana wewe. Sikiliza. Sikiliza. Mimi mwenyewe sitaki kusikia swala linaitwa ndoa. Sijui unanielewa? Sitaki kusikia swala linaitwa nini? Ndoa. Namaanisha sitaki kusikia swala linaitwa ndoa hapa nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe.
Datunu mwache, unamuumiza
Ndoa. Ndoa ni kitu gani?
Mimi nitaolewa kwa nguvu shangazi.
Hapa nyumbani pumbavu mkubwa. Sitaki kusikia swala la ndoa. Iwe mwanzo na mwisho. Nikiongea namaanisha kunguni wewe.
Datunu basi. Shangazi yako ana mambo ya familia, sio taarifa.
Mpuuzi. Hapa hakuna ndoa nyumbani kwangu. Mi pesa nitapata wapi? Nakula kutokana na nyie mnavyotoka. Asa yeye akiongea masuala ya ndoa, hiyo pesa inapatikana au ataenda kumpikia huyo bwana wake huko nyumbani? Huyu mjalana huyu, hakuna ndoa.
Mimi sitaki umbea. Ushahidi kama huo sitaki. Ushahidi kwenye hela kweli nitasharadia, najua nitapata chochote kitu, lakini kwenye umbea umbea wa ndoa.
Wewe naye mwizi wa mawaleti. Hebu toka huko nawe bwana, usinichefue.
Ninajiuliza maswali, sijui ni wapi napoelekea, hatupo
Jamani.
malumbano kila kukicha, uongo nafiki, uchawi.
Sasa nyie kelele za nini mnaniita Datunu Datunu?
Yaani sio ugomvi Datunu. Hapa tumekuja kukwambia jambo moja tu. Haiwezekani Furaha humu ndani akae kulake kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku na tuangalia sisi. Wakati yeye mwenyewe mtu mzima na mtoto wa kike anaweza kutafuta kama tunavyotafuta sisi. Na yeye mwenyewe atoke akatafute. Tumechoka kumlea, tumechoka.
Yaani hapo sasa leo ndio umeongea shogangu. Kumbe na wewe unaongeaga eh. Yaani hiyo Furaha toka akatafute. Haiwezekani mimi nitoke nikatafute wakati na mimi ni mtoto wa ndugu yako vile vile.
Koma wewe.
Datu ni taratibu. Sio kumkomesha mwana wa mwenzio. Sio wenyewe tuna haki ya kuongea. Huyo Furaha yeye kama nani humu ndani? Yeye kama nani? Yeye kama nani? Kwa hiyo ndio mtu sana, sisi sio binadamu. Haki sawa kwa wote. Atoke akatafute. Yaani leo mpaka leo shamba gari kaongea. Ujue limemkwaza. Atoke naye akatafute.
Kwa hiyo kelele zote mmeniita kwa sababu ya swala la Furaha. Haswa. Mimi nikajua kuna mtu kagongwa na nyoka. Sasa sikilizeni. Kuna mtu hata mmoja kati yenu nyewe watoto nilishia kumlipisha kodi kwenye hii nyumba?
Yaani hadi mimi ulilipisha kodi? Yaani hiyo shangazi mimi hapana, haiwezekani. Kwanza kwenye hii nyumba hii usijiitie kwanza wewe mwenye maamuzi mwenyewe, hata mimi na maamuzi vile vile.
Wewe koma, wewe koma, sikio halijawahi kupanda kichwa. Sawa? Bubu sasa kaanza kusema, si ndivyo?
Upatu, kausha damu kote upo. Anayekusaidia kulipa nani kama sio sisi? Kuwa na shukrani we mama. Na leo tukusaidia kulipa na kodi, inahusu.
Msitaki kunipanda kichwani. Tena mnisikilize kwa umakini. Afu wewe ndio unyamaze kabisa. Wewe funga mdomo wako. Nyie. Sikilizeni niwaambie. Kama swala lilikuwa ni kuhusu Furaha, basi mngeniambia tu. Sasa sikilizeni, nitaongea naye mimi. Yule ni mtoto wa marehemu dadangu. Nitakaa naye chini, nitaongea naye. Kuna jingine?
Yaani hapo ndio umeongea sasa.
Waswahili wanasema kila mbuzi hula urefu.
Sikiliza bwana.
Haiwezekani sisi tu tunatoka tunaenda huko tunarudi hapa tumechakalika, watoto wa watu watuombe vihela vyetu vya kazi gani?
Jua kuongea sasa hivi eh.
Doa, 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 doa,
Furaha. Furaha.
Abe.
Sikiliza Kelvin. Wewe najua ni mtata sana, naomba pesa yangu.
Lakini si tumeshamaliza hayo.
We tatizo nikikwambia pesa yangu ni kiasi kadhaa unanirusha. Sasa hapo naomba uondoke na huyu binti. Ukamkabidhi pesa yangu aniletee. Pesa taslimu tuliokubaliana.
Mimi hilo halina shida wala halina wasiwasi. Hela nitampa na itafika kwa muda mzuri kabisa.
Sawa. Furaha, nenda na huko hapo kanichukulie pesa yangu.
Sema mdogo siku hata aende daika.
We ni mbishi sana, unapenda kunipinga. Nenda nayo kachukue pesa yangu. Mbona wewe nikikutuma mbishi?
Unakimbia haraka wewe.
Wapi Datunu? Jamani. Mwah. Ai. Hey, hello.
Aya, njoo kachukue pesa.
Ila ndio ipo ndani?
Ipo ndani. Unataka kufanya nini wewe?
Unataka kufanya nini Kiti?
Hapana.
Unataka kumbaka Kiti?
Chidi, leo nimepiga mshindo mwanangu, mshindo. Hey.
Datunu.
Mie huyo Datunu mwingine photocopy, mwanamke mwenye na habari zake mjini.
Ndio maana kuona una furaha leo.
Niazime mate. Hesabu
10, 20, 30, 40, 50 na moja wake. Hey.
Unajua nimeipataje? Leo nimemtoa Furaha.
Furaha?
Eh.
Umemtoa Furaha?
Eh.
Wewe Datunu unayaweza. Ukaza kote kule na bado katoka.
Mie tena. Mwanamke pesa.
Ni yule mamako shetani yule.
Nikuwe?
Hapana.
Eti wewe. Yeye unafikiri utanipata? Unipati? Shenzi.
Tunu. Uwezo ukachukua duka yake na mashetani ukanipa ni kwamba mimi niondoke naye kwangu. Yaani mtoto kidogo ametaka kunichoma kisu. Naomba hela zangu zote. Naomba hela zangu zote.
Sina sina.
Na isipungua hata shilingi 100.
Nisikie nikwambie mama. Nisikie nikwambie dada Tunu. Sishindi kwa Riverside huko kuchukua kama malaya na kuja kuchangia tu kama dada wangu. Umesikia? Nisikie nikwambie kitu. Hela yangu naipata kwa ugumu sana dada Tunu, nikwambie. Naipata kwa tabu sana. Ninaomba nirudishie hela zangu zote isipungua hata shilingi hiyo, hata shilingi 100.
Sina pesa. Ulivyoondoka tu hapa nimetuma asa, nilikuwa nadaiwa.
Naweza nikakupiga sasa hivi.
Subutu! Umpige nani? Mimi Tunu. Huwezi hata kunyanyua mkono wako kunigusa mimi.
Unasemaje?
Mimi.
Unasemaje?
Mimi.
Hivi.
Jaribu uone wewe subiri.
Kusubiri nini sasa? Utanitisha nini?
Ungesubiri uone. Udadadeki. Mimi ndo Tunu wewe, mwingine photocopy.
Tunu. Yaani Datunu, yani umri wote huo lakini yani
Umeonaje hiyo? Imetulia hiyo eh? Ankula huu babu.
sasa hiyo mwenyewe unaliga muda gani sasa? Maana inapiga hata buku.